Natumaini wote wazima wa afya. Kwa majina naitwa Mwanza Kabuta, lakini kwa umaarufu kabisa najulikana kama Bin Saidi Mwanza. Kwa leo nataka tujifunze kitu kimoja ambacho kitatusaidia katika njia ya kwenda mbinguni. Leo tutajifunza katika Luka ama Luke, tutajifunza Luke mstari wa 10 sura ya 20. Hapo tutajifunza na kujua kipi ambacho tunaweza kuzingatia zaidi ili tusifanye dhambi ama tusiendelee kufanya dhambi. Maana watu wengi tunafanya vitu pasipo kujielewa, ama tunajielewa lakini tunaona kwamba tunafurahia kwa yale ambayo tunayafanya. Ni mengi ambayo yanafanywa na mengi ambayo unafanya lakini hujui kwamba unafanya kwa ajili ya nini. Leo tujifunze hapa katika kitabu hichi cha Luka mstari wa 10 hadi 20, sura ya 20. Inasema hivi: lakini msifurahii kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa Kiingereza nasema, nevertheless do not rejoice in this, that is spirit are subject to you, but raise joy because your name are writing in heaven. Kwa sababu jina lako limeandikwa mbinguni. Fanya kitu ambacho kitakusababisha jina lako liendelee kuandikwa mbinguni ili lisivutwe mbinguni. Do not do something that is going to make your name to be raised in heaven. Just do the thing that your name is going to be continue to be in heaven. Everybody love to go in heaven. Nobody don't wanna to go in a hell. Even here, nobody love to go in jail. That's how we need to learn something. If you don't want to go to jail, and if you don't want to go to the hell, you need to go in heaven. So to go in heaven, we have a lot of things. But to go in a hell, we don't have a lot of things. Just do the same. Kwenda mbinguni tunatakiwa tufanye vitu vingi sana ambavyo vitatufanya sisi kwenda mbinguni. Na hivyo vitu tunatakiwa tuombe, tusome Biblia kwa sababu ya kuendelea kutufunulia mengi, kuendelea kutufunza jinsi ya kuwa karibu ya Mungu. Mungu anatupenda na anataka tuwe karibu na yeye. Mungu anatupenda na anahitaji tuwe karibu na yeye. Kwa sababu ukiwa karibu na Mungu ndo pale ambapo unakuwa na uzima wa milele. Lakini kama hauna karibu na Mungu ni pale ambapo utaenda wapi? Jehanamu. Na jehanamu ni moto wa milele. Kila siku huwa tunakumbushana hivi. Jehanamu ni moto wa milele ambao kila siku na kila dakika na kila wakati utakuwa ukiungua na ukisikia maumivu katika mwili wako. Hivyo basi Biblia inatusihi tusifurahii kwa sababu pepo zinatutii, bali tufurahie kwa kuwa majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana jina lako likiandikwa katika kitabu cha uzima, basi wewe uko rahisi kuingia katika mbingu ya wale ambao wamechaguliwa kuingia katika mbingu ya Mungu. Lakini kama jina lako halikuandikwa katika kitabu cha uzima, basi tegemea wewe kwenda jehanamu. Maana jehanamu ni pa watu ambao hawamjui Mungu wala hawakuhitaji kumsikia Mungu. Basi nikuombe tu, jitahidi sana, jitahidi sana kumjua Mungu ili jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima. Bado hujachelewa, hujachelewa wala hujaponda muda. Muda wako ni sasa, wasikudanganye na watu kwamba umechelewa. Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni mwenye upendo, Mungu ni mwenye huruma. Mungu anawajali wale ambao wanamjali. Mungu anapenda kila mtu, lakini unapomwona Mungu hakujali wala hakupendi, ni kwa sababu unafanya mambo ambayo hayatokani na Mungu. Mungu huwa anamtupilia mtu ambaye ampendi wala afanyi jinsi ambavyo alimtuma hapa duniani. Alikutuma hapa duniani kwanza umjue yeye, pili huijaze dunia. Lakini watu tunashikilia tu tuijaze dunia, lakini kumjua Mungu tunashindwa jinsi ya kumjua Mungu. Lakini Biblia inatukumbusha kwamba furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni, wala msifurahii kwa kuwa pepo wanawatii. Hii ni Luka sura ya 10 mstari wa 20. Utaendelea kusoma huko mambo mengi tu. Kwa sasa ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akisema na kushukuru Baba wa mbinguni na nchi, kwa kuwa mambo haya yamewaficha wenye hekima na akili, wamefunuliwa watoto wachanga. Maana naam, Baba kwa kuwa ndiye ilivyokupendeza. Hapo ni kwa jinsi watu wao walikuwa Roho Mtakatifu. Sasa hapo watu wanafurahia, wanashukuru kwa Baba wetu wa mbinguni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatia moyo kwamba wewe kijana ambaye upo sasa hivi unatakiwa kumtumikia Mungu. Mambo haya ya dunia yanapita, lakini baadaye utajifunza kwa nini nilichelewa, kwa nini sikujifunza kumuhusu Mungu. Learn something from Bible. To be a better person, you need to believe in God and trust Him. And then God will teach you how to be a better person, how to talk to people, how to end your personality. Do not make somebody to be happy or to make people happy, but we need to make God to be happy. How we can make God to be happy? Read the Bible, scripture, read the scripture, pray every single day and every single time. Make your schedule about Lord, and make sure you know that your name is writing in heaven. But if you do something wrong, God always accepts you apologize. When you apologize to God, if He will forgive you. And sometimes people that cannot forgive you because they are person. So, but God always forgive everyone and every single time. But it teaches us to learn how to forgive someone. And it teaches us how to be a better person, how to live with others, how to help others, and do not be some person who want to fight every single day, and do not be some person who want to be angry all the time. Sometimes we are angry, but find a way that you can Be happy every single time. We know a lot of things gone through for us, but we need to know that we are living for this earth, and one day we'll be leaving this earth. So what we can do, we need to know that we have the place to go, and this place is not easy to reach. But God, He wants us to reach this place. So we have a lot of people that will make us to reach this place. They will help us to be close with God. They will help us even you don't know how to pray. They will help you to know how to pray, to know how to sincere in your prayer. So whatever you do, make God first. It's easy to say, I make God first, but your heart doesn't accept if you make God first. It's easy to say something, but your heart doesn't accept the thing that you say. That's how I say. I say, you just want to make people happy, but you don't want to make God happy. Make God happy every single time, because we need to find a good place. We don't want to live a good life forever. Everyone want to live a good life forever. And to live a good life forever, because God live, Jesus Christ, He teach us and He leave us the word of God, and He teach us how to pray. But we cannot pray the prayer that Jesus Christ teach his pastor, his student, but because we have a lot of problem it's going on for your life, but we need to pray about your problems, and you need to pray about your family, your friends, and you can pray about your school, you can pray about your job. There is a lot of things that you can tell God about it. That's why we cannot say the prayer that Jesus Christ he teach us to pray. But you can pray, but you have your programs too. You need to tell God, because that's why we need to tell God, God, I need my name to be in heaven every single day. Please, I need my name to be writing in heaven. Put your prayer and sincere for your prayer. When you sincere for your prayer, that means you are meaning for that. If nitaka niseme kwamba watu wengi tunafanya vitu pasipo kujielewa, na wala tunajielewa, lakini tunashindwa kujua hiki kitu tunakifanya kwa ajili ya kumweka mwanadamu furaha, akuwe na furaha, ama tumweke Mungu kuwa na furaha. Tunachagua kitu gani? Kumweka Mungu kuwa na furaha ama kuwaweka wanadamu kuwa na furaha? Tuchukue kitu kimoja ambacho Mungu anahitaji sisi sote tuwe na furaha, lakini furaha yetu inatokana na pale tunapomjua Mungu, tunaposoma maneno yake, tunapohubiri kwa ajili ya maneno yake, na tunapowafundisha watu wengine na kujua kwamba jina letu linatakiwa kuwa mbinguni kila wakati. Jina linatakiwa kuwa mbinguni kila wakati. Kwa Niseme haya kupitia jina la mwanake mpendwa Yesu Kristo, amen.